Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kama ilivyosemwa mwanzoni mwa ibada hii, tuna nia hiyo kuu tunapoadhimisha misa hii ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo aliyotukirimia ya kumpata huyo msaidizi askofu katika jimbo letu hili kuu la Tabora. Yote hayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na inapotokea kitu kama hicho, basi hatuna budi kusema asante kwako e Mungu kwa ukarimu wako, asante e Mungu kwa zawadi zako unazotukirimia, asante e Mungu kwa kutuongezea nguvu ili tuweze kuyafanya hayo mapenzi yako tukiwa na wengine ambao wako tayari kufanya hivyo. Tunalifanya hivyo tukiungana na huyo mwandishi wa kitabu hicho cha Yoshua bin Sira, ambaye naye anatualika vile vile tumrudie Mwenyezi Mungu tukimshukuru kwa yote na tukitaka daima tubaki tumeungana naye, kwa sababu tukifanya hayo basi tutambue kabisa kwamba yeye hatatuacha, atakuja pale tunapomlilia na atakuwa tayari kutukirimia kile ambacho tunakihitaji. Ni hayo tunayofanya siku hii ya leo. Tukimshukuru, tunapenda vile vile kumwombea huyo ambaye ameitwa aje kutusaidia katika jimbo letu hili kuu la Tabora. Na tunapomwombea tunatambua hayo ambayo yanakuwa si rahisi kukabiliana nayo kama hatutakuwa na nguvu hizo za pamoja na nguvu za ziada. Yako mengi sana ambayo ni changamoto ambayo huku inabidi tuone sasa kwa pamoja, tukiwa na nguvu hizo za ziada tunaweza tukakabiliana nayo kwa namna ipi. Sawa sawa kabisa na hilo ambalo tulisikia katika sehemu hiyo ya Injili kutoka kwa Mwinjili Marko, huyo ambaye alifikiri kwamba ameyaweza yote, anafanya yote, kama si kubaki tu katika haya yaliyo juu juu, labda ni ya ibada, labda ni kufuata kanuni, taratibu, sheria, lakini anapokuja katika kile ambacho ni upendo unaotoka ndani, ambacho inabidi akionyeshe, kinakosa. Ndio huyo anaambiwa aende sasa akauze yote alionayo awapatie maskini, na anashindwa. Ndugu zangu, hao wakina fulani ambaye hataji jina lake wako wengi sana hata katika kanisa la leo, ambayo inabidi tuone namna gani tunaweza tukawasaidia. Sasa ili tuwasaidie hao, tusitegemee kama mtu mmoja tu pale ambapo inaonekana hao wakina fulani wako wengi kwamba wewe ndio utaweza. Hapana. Kumbe tunapenda tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuliona hilo hata kwetu sisi hapa, hayo ambayo sisi tunafikiri kwamba hatuyaoni au tunayaona, Mungu anayaona vizuri sana. Kumbe inabidi tumkimbilie daima tukimuomba azidi kutufungulia macho yetu, afungue na azidi kuzifungua hizo njia na kutuonesha ni wapi sasa twende, ili tuje kweli kuyafanya hayo ambayo yatauleta huo ukombozi ulio wa kweli. Tumuombe Mungu Mwenyezi tunapoendelea kujiandaa hasa kwa ajili ya hayo yanayokuja huko mbele, na kwa namna pekee katika hilo la kuja kumweka wakfu huyo ambaye Mungu katupatia kama zawadi, nguvu mpya katika jimbo letu kuu la Tabora. Yote tuyaweke mikononi mwake, kwa sababu kwa macho yetu, kwa nguvu zetu sisi hatuwezi, isipokuwa yeye tu ndiye anajua, na tunamwachia yeye aliyeanzisha na yakamilishe katika upendo wake, nasi tukubali, tumfuate, tumsikilize na tuwe tayari kuyatekeleza yaliyo yake. Tumsifu Yesu Kristo.